Wakati Vodacom Tanzania inasherehekea miaka 25 tangu kuanzishwa kwake, tunaangalia mambo mbalimbali ambayo imekuwa ikifanya, ikiwemo programu ambayo imekuwa ikiwawezesha vijana wabunifu hasa katika teknolojia ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikisaidia katika jamii yao. Na leo tunaangazia zaidi kuhusiana na kuwezesha vijana kupitia Vodacom Digital Accelerator ama VDA, programu hii ambayo kwa kina tutaweza kuifahamu, lakini ni kwa namna gani pia vijana wamekuwa wakinufaika na programu hii. Na katika kulizungumzia hili kwa kina tunaye Nguvu Kamando ambaye ni mkurugenzi wa biashara wa Vodacom Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Hilda.
Tunaye pia Rose Funja ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa AltitudeX na mshindi wa msimu wa tatu wa programu hii ya VDA. Karibu sana na hongera sana.
Asante, asante, nashukuru.
Karibuni sana.
Kusema ukiwa mshindi, pongezi zinakuja wakati wote.
Asante.
Yes.
Na karibuni sana.
Asante.
Tunashukuru sana.
Nimegusia kwa kidogo tu kuhusiana na programu hii ya VDA, lakini pengine utujuze kwa ukubwa wake kuhusiana na programu hii pamoja na dira ambayo imejiwekea.
Ya, asante Hilda. Nadhani kwanza kabisa ningeanza kwa kutoa shukurani kwa wateja wetu. Unajua mtu mzima miaka 25 sasa ni watu wazima, sio watoto tena.
Yaani kama ni binti unamwezesha kabisa.
Sawa kabisa bwana Goodluck. Yeah. Kwa hiyo ningependa kwa niaba ya Vodacom Tanzania kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwamba asanteni kwa kuwa nasi, tupo na nyie tena na tena. Sasa programu hii ambayo umeniuliza ni programu mahususi sana kwetu sisi Vodacom, ikiwa ni katika yale malengo yetu ya kuboresha maisha. Unajua sisi azima yetu Vodacom Tanzania ni kuiongoza nchi yetu ya Tanzania kwenda kwenye ulimwengu wa kidijitali kwa kutumia teknolojia ili maisha yetu yaboreshwe. Sasa tuliona upungufu kwenye upande wa ubunifu hususan kwa vijana hata kwenye teknolojia, na tukasema hapana, sisi kama wabobezi kama maguru kwenye teknolojia, kwa nini tusiwe na programu mahususi ya kuwalenga vijana wabunifu kwenye tasnia ambazo zinalingana au zinashabihiana na mambo ambayo sisi tunafanya, mambo ambayo yanagusa kilimo, afya, biashara ya mtandao na kadhalika. Kwa hiyo programu hii ilianzishwa mwaka 2019 na Rose ambaye tuko naye hapa, huyu ni mshindi wetu wa msimu wa tatu. Kwa hiyo nini tunakifanya? Tunahakikisha kwamba vijana wanajengewa not uelewa, lakini wanajengewa uwezo wa kuweza kushindana kimataifa.
Aha.
Watu huwa hawaelewi kwamba Vodacom ni kampuni ya kimataifa, sisi ni Vodafone Group of Companies. Kwa hiyo kijana wa Tanzania akitengeneza solution au akija na ubunifu ambao unatatua matatizo yetu wenyewe wa Tanzania, tusubiri mpaka tutuje na ubunifu kutoka nje, kwa sababu Watanzania kama Rose na wenzie wanajua kabisa changamoto zetu, na wakitumia teknolojia kutatua changamoto, basi sisi ndio tunaona hawa wanafaa. Na ikiwa hiyo haitoshi, wanakuwa na fursa zaidi, kwa sababu sisi tuna zaidi ya wateja milioni 200, milioni 120 kwenye nchi zetu zote 8 Afrika.
Yeah. Mm.
Sasa kupata soko la kubwa namna hiyo sio mchezo.
Kabisa.
Wateja zaidi ya milioni 88 wanatumia mobile money, yani mpesa zetu.
Yeah.
Sasa hivi vyote ni chachu ya kufanya kwamba kumbe ninaweza tu kupitia Vodacom Tanzania, kupitia Vodacom Digital Accelerator nikapata soko kubwa kabisa. Yeah.
Mm. Mm. Na program imegusa mpaka sasa hivi vijana wangapi?
Program mpaka sasa imeshagusa vijana takriban, sio vijana, kampuni takriban 70.
Kampuni.
Yes, kwa sababu ukisema vijana kidogo inakuwa ngumu.
Yeah.
Kwa sababu kunakuwa kuna watu wengi nyuma ya pazia ambao
Okay.
Wananufaika
wanafaidika na kampuni moja au nyingine.
Mm. Na tukihesabu kila kijana naye ana familia yake, kwa hiyo unaweza ukaona pia ni familia
Rose anaweza akasema.
watu wengi zaidi.
ngapi ama watu wangapi ambao
Na hilo ndio ilikuwa msukumo namba 1 Goodluck.
Mm.
Kwa nini sisi tulianzisha Vodacom Digital Accelerator.
Naam.
Na Rose, katika hilo kwako binafsi pia umenufaikaje na programu hii, na kidogo pia utujuze kuhusiana na ubunifu ambao umeufanya.
Tusimulie ilianzaje?
Aliingiaje?
Iliingiaje?
Aha, asante sana. So sisi tuliingia kwa kutoa application baada ya kuona kwamba Vodacom walikuwa wanaita wabunifu. By then tulikuwa tunatumia drones katika kilimo. Kwa hiyo tunatumia katika kunyunyuzia viuatilifu, lakini vile vile kusambaza mbolea.
Ile crop dusting.
Yes, na kusambaza mbolea.
Yeah.
Unaweza ukasambaza kwa kutumia kwenye hekta 100 unafanya kwa siku moja. Tunajua siku hizi watu wakipiga kwa bomba hekta 100 unaweza ukachukua wiki, lakini siku moja umemaliza.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ubunifu tuliokuwa nao, lakini Vodacom walipotupa hii fursa, sisi tukaomba, wakatukutanisha na watu waliobobea. Maanake kuna tofauti ukiwa unafundishwa na mtu aliyesoma kitabu au ukawa unafundishwa na watu ambao wamefanya wakafeli alafu wakaamka wakafanikiwa. Kwa hiyo tukutanisha na hao watu, tukakaa tukachambua sasa ile business. Maana kuwa na ubunifu ni kitu kimoja.
Na hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana.
Okay.
Mwaka jana mwanzoni. Kwa hiyo ubunifu ni kitu kimoja, lakini unaifanyaje ile sasa ikawa biashara na kuwahudumia watu wengi zaidi, lakini vile vile kuweza kuajiri watu wengi zaidi. Ndio tukaanza kuchambua mikakati ni ipi. Unawezaje ukavutia uwekezaji katika biashara yako, na je, unawezaje uka diversify, kwa sababu kilimo tunajua kuna misimu. Baada ya hapo unafanya nini? Kwa hiyo hizo hizo drones tunaweza tukatumia, sasa hivi tunatumia katika minara pia ya simu, ambayo tunaenda tunatengeneza kitu ambacho kinaitwa pacha wa mnara, na watu wanaweza wakatumia sasa hiyo pacha ya mnara, badala ya kwenda site anatumia ile, anafanya planning, anaweza kufanya audit na kuangalia ni vitu gani viko pale. Kwa hiyo tukatanua wigo, hizo ndio fursa tulizopata. Vile vile kukutanishwa sasa na watu ambao wanaweza kukuatamia au kukumenta. Kwa hiyo tuweza kutukutanisha na hao watu na tukafanya hiyo.
Ndio.
Kitu cha mwisho kilichoweza kutufanyia ni wanasema kutu expose. Kiswahili wanasema nini?
Yaani
Kukutoa tongotongo, si ndio? Walitutoa tongotongo wakatupeleka sasa kuona wabobezi wa technology huko China walivyo.
hadi China mlifika?
Tulifika wakatupeleka sasa, kama wanatengeneza application, wakatupeleka mpaka kule Twitter ambapo waliweza watu wanatengeneza zile application ambazo zina mamilioni ya watu. Kwa hiyo wao walifanyaje? Unagundua kwamba inapotengenezwa application haitengenezwi moja, wale wameshafanya application kama 200. Lakini moja ndio imetoka.
Inajulikana.
Inakuwa imefanya
Yeah.
Sasa ukiwa huku unafikiri kwamba ukifanya hiyo moja hata usibadilishe kidogo tu, kumbe wenzako kila siku wanajaribu,
vizuri
Wana update.
alafu ile ambayo inapokelewa zaidi ndio ambayo inang'ara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumevipata.
Aha. Sasa wakati mnaingia mlikuwa kampuni ama hiyo startup ilikuwa iko katika hali gani na sasa hivi mpo kwenye hatua gani?
Wakati tunaingia tulikuwa tuna wateja wachache wa kufanyia spray, na sasa hivi
Mlikuwa mnapata wastani wa wateja wangapi labda kwa mwezi?
kwa mwezi tulikuwa tunafanya na watu vikundi viwili vitatu. Lakini baada ya program tumeweza kufanya na makampuni sasa.
Okay.
Makampuni ambayo sasa yana mashamba makubwa zaidi. Tuna kampuni sitawataja, lakini kuna kampuni ambayo inatengeneza mbegu.
Okay.
Kwa hiyo mashamba ni makubwa, lakini kuna kampuni ambazo pia zinafanya biashara kwenye kilimo ambazo pia wanafanya na wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo tumekuwa attractive kwa watu, kwa wao pia kuona kwamba hawa ni watu ambao tunaweza tukafanya nao kazi.
Tupe picha hiyo ya jinsi ambavyo kampuni ilikuwa. Yaani nataka nipate picha in terms of kama team, ajira ambazo mlikuwa nazo
kama timu imekuwa kwa kiasi gani?
Okay.
by that time, sasa hivi zimeongezeka, zimekuwa kiasi gani, capital mliokuwa nayo sasa hivi na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mwanzoni naweza nikasema kwamba tumeweza kudouble katika ajira, lakini vile vile tumeweza kudouble katika watu ambao tunafanya kazi, lakini vile vile tumeweza kupanuka katika product.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tupo bado tunafanya kwenye kilimo, tuko kwenye Kwenye nanili
Yeah.
Telecommunication.
kwenye telecommunication, lakini vile vile kwenye kilimo tumeongeza teknolojia nyingine ambayo ni ya satellite. Kwa sasa hivi tuna data za satellite ambazo unaweza ukaona ukiwa shambani kuna matatizo yapi kwa miaka 10 iliyopita.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa kiteknolojia, tumekuwa kwa wateja, lakini vile vile tumekuwa katika product ambazo tunaofa.
Nguvu katika hili, kijana anawezaje kunufaika na hii programu na nini ambacho pia inaifanya hii programu kuwa ya kipekee?
Okay. Labda nianze kwanza kwa nini hii program ni ya kipekee. Kwanza ni kampuni pekee ya kibinafsi ambayo inafanya shughuli hii kwa miaka zaidi ya 5 mfululizo. Kumbuka hii program sio kama tunaenda kuuza bando la kupiga na kupokea simu. Hii ni kurudisha kwa Watanzania kupitia ubunifu, hususan vijana ambao tunaona kabisa wako tayari, na hawa tukiwasukuma kidogo, ndio maana naita accelerator. Tukiwasukuma kidogo na kutumia nguvu yetu tutapata faida. Na hili ni jukumu kubwa kwa sababu tunafahamu changamoto. Changamoto na mojawapo ni ajira. Nadhani unafahamu Hilda. Vijana wengi sana wanatoka vyuo vikuu mbalimbali na vyuo vingi Tanzania vimezidi kuongezeka, lakini soko haliwezi kuwa meza wote. Kwa hiyo kupitia programu kama hii umesikia ameweza kudouble workforce yake. Kwa hiyo imagine zaidi ya kampuni 70 kama zote tungezileta hapa ambazo zilipita kwenye programu hii, impact ni kubwa. Lakini ikiwa haitoshi, tunafahamu thamani iliyopo kwenye startups. Hizi kampuni changa ndio zilizozikomboa nchi nyingi duniani kupitia ubunifu. Leo Rose anaongelea kudouble, lakini kesho kesho kutwa utasikia amefanya mara 10, mara 100 na kadhalika. Haya ndio matokeo ambayo nchi kama Marekani na kadhalika zimepitia hivi. Unaambiwa leo aliyegundua WhatsApp alinunuliwa kwa shilingi ngapi? Ndio hivi. Kesho na kesho kutwa utasikia Rose bwana aliuza ile kampuni yake. Na sasa ajira, fursa kwenye ulimwengu wa kiuchumi. Sisi kama kampuni kubwa ya teknolojia tunawezesha vipi Watanzania na vijana kuwa sambamba na watu walioko nje ya Tanzania? Kwa sababu kitu ambacho Rose kwa sababu muda wa kutosha kusema ni kwamba changamoto kubwa pia ya kampuni zetu changa za Tanzania ni exposure. Yaani utakuta ni kama kijana ambaye hajasafiri, hajui wengine wanafanya nini huko. Kwa hiyo tulichokiona hicho tukasema sawa, hebu tuone tunawezeje kuwapeleka wakakaa na wale waanzilishi wa makampuni makubwa kama ya kampuni la TikTok. Hiyo TikTok ni program moja tu, lakini kampuni hata itu hivyo. Kama alivyosema Rose, walifanya program zaidi ya 200, lakini TikTok ndio imetoka duniani. Na sio kwamba TikTok ndio inayoingizia hela hiyo kampuni, hapana.
Yes.
Wana vitu vingi sana. Sasa kina Rose walikaa na wale walioanzisha TikTok, wanawaambia tulikosea hapa, tulikosea hapa.
Yeah.
Sasa hilo ni kitu ambacho au ni jambo ambalo linampa uwezo na sio tu kujiamini bali kujua njia za kupita ili naye afike mbali. Sasa swali lako la pili, wanaingiaje vijana kwenye program kama yetu? Na kwa kweli kila mwaka huwa tunatangaza kupitia vyombo mbalimbali tukiwa tunafungua. Hivi tunavyoongea msimu wetu wa 4 ndio unaelekelekea ukingoni. Nadhani ndio wanakaribia karibia na hao vijana ambao nao watakwenda China. Sisemi watakwenda kuonana na makampuni gani, lakini tulishaandaa makampuni mengine makubwa ya duniani ya kiteknolojia ambayo wataweza kupata uzoefu na kufundishwa jinsi gani nao wanatakiwa kuwa. Kwa hiyo huwa tunatoa matangazo, then wana apply kama ambavyo Rose ali-apply na wengine, na jopo linakaa kuangalia ni kampuni zipi zimekidhi vigezo. Kama nilivyosema, ubunifu uwe kwenye elimu, kilimo, biashara, afya, mazingira. Kwa sababu kumbuka sisi tunaongozwa na misingi mikubwa mitatu. Msingi wa kwanza, sisi ni lazima tu empower the society, yani kuwapa, kuboresha maisha ya Watanzania. Msingi wa pili ni lazima tujenge imani kwa watumiaji wetu na Watanzania. Na msingi wa tatu ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya biashara bila kuathiri mazingira. Kwa hiyo ukija na programu ambazo zinashabihiana, zinalenga kwenye hiyo misingi yetu mitatu na pia zinagusa Mtanzania. Tunataka solution ambayo ni kweli ni tatizo kwenye nchi yetu. Umesikia Rose solution yake. Hivi kweli leo hii una shamba la eka 100 kwa mfano, alafu hutumii solution ya kampuni ya Rose, hutapata nani tija. Ukianza kuweka mbolea leo upande huu, by the time unamaliza upande mwingine, matokeo but kwa solution yake ni masaa machache.
Huku kutakuwa tayari.
Kwa hiyo unapata tija kwa sababu mazao yanaitika kwa wakati ulio sahihi. Yeah.
Na kwa vijana ambao sasa wanajiandaa, kwa sababu msimu wa 4 tayari mmeshawapata ambao
Tuko msimu wa 4 tayari, tulishaanza na vijana kampuni 20, tulishakaa nao na kufanya kitu kinaitwa bootcamp. Kwa tunaleta wataalamu kutoka nje ya Tanzania. Rose atasema kampuni kubwa kabisa kimataifa, na wengi ni ambao Rose amesema kwamba walijaribu wakaanguka, walijaribu wakaanguka, wakasimama.
Naam.
Asikwambie mtu Rose. Hao wote unaoona na founder na nini na kadhalika, haikuwa mara moja akapita, hapana.
Yeah.
Nazungumzia wale ambao wangetamani kujiandaa kwa msimu wa 5, wakati mwingine mtakapofungua.
Msimu wa 5.
Startup yao inapaswa kuwa katika hatua gani? Katika hatua ya wazo ama watatakiwa kuwa wameanza tayari kuifanyia kazi?
Aha. Okay, ili kupata tija startup yao au kampuni yao changa inatakiwa iwe imevuka hatua la wazo. Tunaita iwe at least imefika kwenye MVP, iwe at least ina kitu fulani ambako tukitia nguvu yetu pale basi tutaona kana kwenda.
Kana kwenda.
Tukianza kwenye wazo hatutafika. Yes, kwa sababu
Na vipi kwa upande wa mtaji wanatakiwa wawe yani
hatuangalii mtaji. Mtaji sio kigezo kabisa.
Awe tu
Okay.
Sisi tunaangalia kwa mfano, Bwana Goodluck, wewe umeona kuna tatizo kwenye huduma fulani
ameanza.
Yeah.
na umeshajenga solution yako, hata kama ni ndogo, umefanya test kwa wateja wachache, lakini sisi tukiangalia unaona kabisa hii ina potential.
Yeah.
Hii tukiwasaidia hivi, tukiwapa maelekezo haya, tunavuka, tunakwenda.
Na mnapowasaidia kuna benefits zozote ambazo mnazipata za kibiashara?
Kama nilivyosema mwanzo, sisi tunapenda kutoa sio kuulisha kwa jamii, lakini kutimiza ile misingi yetu mitatu. Sasa kumbuka hata our vision kama Vodacom Tanzania ni kuboresha maisha. Sasa utaboreshaje maisha kama huwezi kutumia teknolojia kuwawezesha wengine? Kwa hiyo sioni kama sisi tunapata faida rather than yes.
Maana kukuuliza wewe ni mkuu wa biashara wa Vodacom.
Ndio maana nakwambia, ndio maana nilianza kusema kwamba hawa hatukuomba watuuzie bando, wala hatukuomba wawe maajenti wetu wa M-Pesa, wala hatukuomba watusaidie kupeleka mkongo au internet kwenye nyumba.
Ndio. Okay.
Umeona hapo?
Yaani nachouliza,
Bora wachukui sehemu ya
Kwa hiyo
yeah.
biashara, nafikiri huko
nadhani Rose amemsaidia.
Hawachukui sehemu yoyote ya nani.
hawachukui.
Umeona?
Kwa hiyo ultimately at the end of the day mnawatafutia investor ama nyie wenyewe mna inject capital kwenye kile ambacho wamekianzisha?
Yes. Sisi capital yetu tuna inject kuleta kwanza mwendeshaji mkuu wa program ambaye kwa miaka miwili mfululizo tumemtoa Marekani, kampuni inaitwa Mass Challenge ambayo ina uzoefu wa zaidi ya miaka 25 kwenye kufanya kazi kama hii.
Okay. Okay. Okay.
Sasa kwa nini? Kwa sababu tuliona tatizo kubwa la kwanza lilikuwa kwamba vijana hawapati exposure nje ya Tanzania. La pili, tuliona vijana hawapati kujiuza vizuri au kuweza kupata platform ambazo zinaongea lugha inayofanana. Kwa hiyo tulivyoangalia tukaona jamaa ndio wenyewe wana database ya investor wa kutosha ambao walisha invest kwenye kampuni zingine nchi zingine. Hawa jamaa wanafanya program kama hizi kwa Afrika, nadhani ni Tanzania pekee tu. Walijaribu nadhani Nigeria, lakini wako sana Ulaya, Japani, Asia na kadhalika, na Brazil na China pia.
Sasa.
So kwa hilo tukaona Maswali mengi ya hawa wabunifu wa kampuni changa yatajibiwa na hawa jamaa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sisi kama Vodacom furaha yetu ni kwamba tumekuwa part ya history ya kuboresha maisha na kuwa na impact kwenye jamii kupitia programu hii.
Rose, kutokana na safari ambayo hii ya startup.
Sio moja tu, Rose anawabania.
Rose, kwa nini unatubania lakini?
Kumbe ana vitu.
Ana vitu vingi sana Rose.
Hebu tupe tusikie zaidi, kwa sababu tungependa pia vijana wengine waweze kunufaika kama ulivyonufaika wewe kupitia programu kama hizi ambazo zinatatua changamoto katika jamii.
Labda kabla hajajibu, Rose alikuwa anatumia drone.
Yeah.
Hakujua kwenye safari naenda kuonana na waliobuni au waliozindua.
Yes.
Yaani zile drone akatumia hapa, akaenda kuonana na wenye drone wenyewe na wakampitisha kutoka version ya kwanza mpaka ngapi.
Mpaka iliyokuwepo.
Nimemuona Rose anataka hata asirudi Tanzania.
Akafurahia.
Yes.
Vitu kama hivyo unatubania Rose.
Yeah, kwa hiyo niligusia kwamba hayo mambo ya TikTok, lakini tulienda DJI ambako hizo drones nyingi sana zinatumika hapa Tanzania, wakatupitisha jinsi wanavyofanya. Lakini vile vile tulienda Marekani, na Marekani kikubwa ilikuwa kwamba investment, unawezaje kuwa invested. Na moja ambalo tulijifunza ni kwamba saa nyingine hela ambayo unayoomba ni ndogo sana compared na yule ambaye yuko tayari kuwekeza. Kwa hiyo mwekezaji mwingi, sisi tulikuwa tunaomba half a million dollars.
Unakuwa ni uoga au unakuwa sababu ni nini?
Exposure hiyo.
Sio uoga, saa nyingine labda biashara inakuwa bado ni ndogo, ili mtu wa nje ambaye anaona kwamba nikiweka pale afu nianze kufuatilia, hii ni ndogo sana.
Yeah.
Ni kama wewe mtu akwambie basi wekeza hapa shilingi 1,000, wakati wewe una 10,000 ya kuweka. Kwa hiyo akawa anasema sasa hapa inabidi mjipange kwa sababu half a million dollars bado ni ndogo sana mimi kuweka, lakini mkikua mkifika katika sehemu fulani then tunaweza tukaweka hela. Na tukaweza tukaenda katika hizo walio mbele kabisa MIT, wanaofanya program zao au wenyewe wanaotufundisha, tukaenda pale ambapo wanafundishia hasa na kukutana na wao investors na kuweza kupitch kwao, kuweza kujua kwamba katika investment basi investment kiasi gani ambayo iko inaweza kuwa invested. Kwa hiyo kwa kweli opportunity ni kubwa sana, kubwa kubwa sana, ya kujifunza ni mengi, lakini vile vile pia unapata validation kwamba kile ambacho ninakifanya sio kitu ambacho hakiwezekaniki.
Yeah.
Kwa hiyo unapata pia ile comfort kwamba hapa ni niko kwenye mstari, ni kupiga kazi tu.
Niko kwenye mstari.
Sasa hapo kwenye kujifunza, lakini hasa kwenye ulipogusia kwenye pitching, kuna vijana ambao wana mawazo mazuri sana, lakini ukimpa platform, yani a present wazo lake ama aeleze kile kitu anachokifanya, inakuwa ni ngumu sana.
Wanashindwa kuya.
Sasa unawaambiaje vijana kama hao?
Nawaambia kwamba waje Vodacom kwa sababu kabla hujatoka hapa, ile bootcamp ya kwanza inakupika katika hayo.
Yeah.
Kulikuwa na stages. Kwa hiyo kulikuwa na bootcamp ya kwanza ambayo ilipika watu, alafu tukapitch. Tulivyo pitch sasa akasema ha, sawa, nyie mmeweza kupitch, twendeni stage ya pili. Stage ya pili sasa ilikuwa ya kwenda China, tukaenda tukawa exposed, na kule sasa unatumia ile skills zako za kupitch. Kwa hiyo tukawa tuna pitch. Tuporudi sasa, kwa sababu bado mnatembea, sio kwamba unaambiwa 1 2 3. Baada ya bootcamp ulipewa muda, umeshaambiwa wapi pa kurekebisha, unaenda unarekebisha. Kwa hiyo ukirudi kutoka China wanaangalia, haya tufanye demonstration, demo, kile ambacho tokea ulipoanza mpaka hapa umekuwa kiasi gani. Kwa wanapoona ukuaji wanasema haya basi twende kwenye stage ya tatu ambayo ni mambo ya investment. Kwa hiyo unapewa muda, unatembea nao, nafikiri takriban over miezi 6.
Yeah. Kwa kweli yeah, ukisha apply, yani ukatuma maombi ukapita, mkachaguliwa, ndio unaingia kwenye stage ya pili ya bootcamp alielezea Rose, ambayo mnakaa na wataalamu wabobezi kutoka nchi mbalimbali kwa takriban siku 5.
Yeah, kwa hiyo sio moja tu.
Wanawapika asubuhi mpaka jioni. Then baada ya hapo mnafanya pitching bwana Goodluck.
Yes.
Wale washindi tunawaingiza kwenye program nyingine isiyopungua miezi 3, ambao wanafundishwa sasa mbinu zote za programu na product au zao lako inatakiwa liwaje, unawafikiaje wateja, Unaangalieje ufanisi, unaiwekeje product yako kuwa ya kimataifa na kadhalika. Kwa hiyo mambo hayo yote yanakuwa ndani kabla hujaenda kwenye stage ya mwisho ambayo sasa wana pitch tena.
Yes.
Alafu wale watakaoshinda ndio wanapelekwa kwenye investors sasa na investment. Kwa hiyo kina Rose walienda kupitch Marekani, Boston, na bahati nzuri tulivyoenda ilikuwa kuna group lingine kutoka China nadhani wale.
Yes.
Yeah, kwa hiyo kulikuwa na Wachina nao wakipitch huku, na wao wakipitch huku. Kwa hiyo inakuwa burudani kidogo na hamasa kwamba aha, kumbe duniani ndio haya mambo yanatokea.
Unakuwa vizuri, yeah.
Kabisa.
Yeah.
Na kitu kingine labda ninachoweza kuongezea ni kwamba kadri unavyoendelea kukua katika hiyo program, hawafanyi ile kawaida ya kwamba kila mtu hapa unapewa kitu kile kile. Kwa hiyo kutokana na kampuni yako inavyotaka, then wewe unasema mimi mahitaji yangu yako hapa. Kwa hiyo unapata customized mentorship ya kwako na kila mtu ya kwake, kutokana na sio ile ambayo wengi waga wanafanyaga kwamba mentorship yote wewe unaburuzwa kitu kimoja, lakini inakuwa very specific.
Nitasema
Sasa
tunafanya gap analysis.
okay.
Katika hilo, wakati tunaelekea kukamilisha, ni ipi mipango ya Vodacom hasa kwa programu hii ya VDA katika miaka ijayo?
Ya, katika miaka ijayo tutafurahi zaidi tukipata makampuni makubwa kutoka kwenye programu yetu. Yaani tuje tupate unicorns kutoka Vodacom Digital Accelerator, na tunaamini soon itatokea. Muda si rafiki, lakini tunaamini sio muda mrefu hili litatokea. Kwa hiyo hatujakata tamaa, tutaendelea kuboresha kama ambavyo tumeendelea kufanya maboresho yetu, kwa sababu waliokuwa kwenye programu hii awamu ya kwanza walipata vionjo tofauti kabisa na awamu ya tatu na awamu hii ya nne. Yeah.
Na Rose, ushauri wako kwa vijana sasa ambao wanabunifu, wana mawazo katika maeneo haya ambayo mmegusia katika kuzifikia hizi fursa na kuzitumia?
Mambo mawili. Moja, kwanza unapofanya au unapobuni, buni pale ambapo pana tatizo. Kwa hiyo kama kuna tatizo na wewe ukabuni suluhisho, then unaweza ukaanza kupata mlaji wa kile ulichobuni. Cha pili ni kwamba omba. Omba inaanzia katika kuomba, usiogope. Unaomba, kwa hiyo wakitangaza, na mara nyingi waga wanatembea mpaka wanakuja wanaongea katika mikoa tofauti. Kwa hiyo step ya kwanza ni ya kuomba. Ukikosa ile ya kuomba, haya mengine yote unakuwa huyapati. Kwa hiyo omba, ukishaomba then uangalie matokeo yatakuwaje.
Naam.
Yeah.
Na kwenye kucement hapo kwenye kuomba sasa nataka ni tufahamu kwamba kuna mamilioni ya watu wanatufuatilia, vijana wengi pia wanatufuatilia sasa hivi. Watu ambao wanahitaji kunufaika na hii program. Hebu tupitishe angalau tu hatua kwa hatua ambazo wanatakiwa kufanya ili waweze kupenya na kufikia kama ambavyo kina Rose wamefikia.
Omba.
Okay.
Yeah.
Goodluck, asante kwa swali lako zuri. Kwanza wanatakiwa wapate taarifa, na sisi huwa tunatoa taarifa, tunatangaza kama Rose alivyosema.
Yeah.
Licha tu ya kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, taarifa mbalimbali, magazeti na kadhalika, lakini huwa tunafanya road show.
Website, mitandao ya.
Huwa tunapita mikoani. Tunapita mikoani na tunajaribu kupitia zile hubs, vyuo vikuu na kuwahamasisha vijana wenye kampuni changa wa apply, kwa sababu tunaamini hili ni suluhisho kwao. Kwa hiyo wakishafanya application then huwa tunawapa mrejesho na wanaingia kwenye program. Yeah.
Na katika zile sifa sasa, bila shaka aligusia pia sifa, tukumbushe za kijana bunifu yake iweje na katika maeneo gani?
Yes. Yes. Kwanza kijana awe ameshabuni na ameshaanza, aweza iko kwenye prototype au ana wateja kidogo wachache, ameanza kuitest, sio wazo. Lakini pia ni lazima iwe ya kiteknolojia ambayo inagusa elimu, afya, kilimo, mazingira, biashara na kadhalika. Lakini pia kama Rose alivyosema, na lazima liwe tatizo ambalo kweli linatugusa kila Watanzania. Tuna matatizo mengi sana na tunaamini teknolojia ndiyo mwarobaini wa matatizo yote.
Naam.
Yes.
Asanteni sana.
Yeah.
Haya kabisa bwana,
Tunashukuru sana.
Yeah.
sio kwamba tuna vijana tusibaki tu kunufaika na Songesha. Kumbe kuna fursa nyingine nyingi tu ambazo zipo.
Ni kweli, ni kweli. Asante Goodluck, asante Hilda.
Yeah.
Asanteni sana.
Rose, nilijua utatumia platform hii kusema unapatikana wapi na
Kabisa.
Aha.
solution, eh?
Au hupatikani.
Sisi
Mimi napatikana na maduka nchi nzima,
Yeah.
Mtu anawezaje kupata huduma?
nina mawakala nchi nzima, na wateja zaidi ya milioni 26. Kwa hiyo
Yeah. Kiwemo sisi, mimi mwenyewe pia mteja wako kaka.
karibu, asante sana na nashukuru kwa kuniwezesha
Na karibu Rose.
Yes.
kufika miaka 25.
Kabisa.
Rose, unapatikana wapi?
Asante. Si tunaenda mikoa yote, as long as kama ukiwa na shamba unatuita, tukija tunakuja kwako tunafanya kazi. Kwa hiyo popote pale mkulima mwenye shamba anahitaji kunyunyuziwa au kuwekewa mbolea, sisi tupo tayari, tunafanya hizo kazi. Karibuni sana.
Na anawapataje?
Namba zangu unaweza ukapiga namba zangu 0755 378 260 au tuko kwenye mtandao altitudex.co.tz na tuko kwenye social media zote.
Na vile usisitize hiyo namba yako watumie kwa kazi tu.
Yes.
Asante sana,
Asante sana Rose, tunawashukuru sana
Yeah,
tunashukuru
na kila
kweli, yeah.
sana Hilda, asante Goodluck, muwe na siku
heri pia.
Shukrani sana.
njema.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante.
Tunakamilisha hivyo. Tumezungumza hapa na Rose Funja, mkurugenzi mtendaji wa AltitudeX, pamoja na yeye pia ni mshindi wa msimu wa tatu wa programu hii ya Vodacom ya VDA, na tumezungumza pia na Nguvu Kamando ambaye ni mkurugenzi wa biashara kutoka Vodacom Tanzania. Na kubwa tumeangalia zaidi programu hii ya kuwezesha vijana hasa wanaofanya bunifu za kutatua changamoto katika jamii yao kupitia teknolojia ambayo imekuwepo, Vodacom Digital Accelerator.